Ndani yake Tunaishi.
We live. In him we move and have our own being.
Ndani yake tunaenda Na kuwa na uhai wetu.
So, to give God thanks
Kwa kumpa Mungu shukrani
must be our character.
Lazima iwe ni tabia yetu.
Because nothing we did
Kwa sababu hakuna chochote ambacho tumefanya
to provoke him to love us,
kumhamasisha yeye kutupenda,
but he did his part
lakini amefanya sehemu yake
because he's a lovely father to our life.
Kwa sababu ni baba mpenzi wa maisha yetu.
That's why always we will remain wicked person,
Ndio maana wakati wote tutabakia kuwa watu wadhaifu,
but he will remain a righteous God.
Lakini yeye atabakia kuwa Mungu mwenye haki.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Always we remain a sinner,
Wakati wote tutabakia wenye dhambi,
but he will remain the Holy Father.
Lakini yeye atabakia Baba mtakatifu.
Because even if we can promise him
Kwa sababu hata kama tukimwahidi
to say, "Father,
kusema Baba,
forgive us," there is no way we can do wrong again to you.
utusamehe, Kwamba hakuna namna tukakukosea tena,
We are lying against ourselves.
Manake tunajidanganya wenyewe.
So even if we can promise God
Hata kama tutatoa ahadi kwa Mungu
to say, "Forgive us,"
kusema utusamehe,
we cannot commit a sin again.
Hatuwezi kufanya dhambi tena,
We are lying against ourselves
tunajidanganya wenyewe
because we are living in the dead world.
Kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu mchafu.
But Jesus is our light.
Lakini Yesu Ndiyo nuru yetu.
That's why
Ndio maana
every day we are running on to him.
kila siku Tunamkimbilia yeye,
As he said, he is the way, truth, and life.
kama alivyosema, yeye ni njia, kweli Na uzima.
So meaning, the life we have is Jesus.
Kwa manake maisha tulionayo Ni Yesu.
The way we have is Jesus.
Njia tulionayo Ni Yesu, kama alivyosema,
As he said, for those who call upon my name,
kwa wote waliitiao jina langu
they shall be saved.
Wataokolewa.
So we are here because we need his protection.
Kwa tuko hapa Kwa sababu tunahitaji ulinzi wake.
We are here because we need him to show us his way.
Tuko hapa Kwa sababu tunamhitaji atuonyeshe njia yake.
We are here because we are blind and he is a seer of our life.
Tuko hapa Kwa sababu sisi ni vipofu, lakini yeye ni mwonaji wa maisha yetu.
We are here.
Tuko hapa.
There is no way we can run to.
Hakuna namna tukamkimbia.
We are here because we don't have heaven if we die.
Tuko hapa kwa sababu tunajua tukifa hatuna mbingu ya kwenda.
The only heaven we have, it is Jesus Christ.
Mbingu yenyewe tulionayo ni Yesu Kristo peke yake.
This is a heaven that we have.
Hiyo ndio mbingu tulionayo.
You can have your beautiful seat.
Unaweza kuketi kwenye kiti chako kizuri.
I was busy
Nilikuwa nashughulika sana
following God's instruction,
kufuata maelekezo ya Mungu,
going to the mountain.
Kwenda mlimani.
I spent all the time because of building my relationship with God.
Kwa sababu ya kujenga mahusiano yangu na Mungu.
In order you to be safe under Prophet Sanga,
Ili wewe uwe salama chini ya Nabii Sanga,
it take Prophet Sanga how much is close to God.
Inamchukua Nabii Sanga kwa kiasi gani uko karibu na Mungu.
So not just coming in the church,
Kwa sio tu kuja kanisani,
but my relationship between me and God
lakini mahusiano yangu na Mungu
can be a bridge to you to make you to be close to God.
Yanaweza kufanya kuwa daraja kwako wewe kuwa karibu na Mungu.
That's why God, he trusts me to be a leader in front of you.
Ndio maana Mungu ameniamini kuwa kiongozi mbele yako.
I am a shepherd, you are a lamb.
Ni mchungaji, Wewe ni kondoo.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
To make you to live God life on earth,
Mimi kukufanya wewe uishi maisha ya kumpendeza Mungu hapa duniani,
it take how much I'm close to God.
Inachukua kwa kiasi gani niko karibu na Mungu.
So if I will use my time to spend to preach,
Kwa kama nitatumia muda wangu kutumia kwa ajili ya kuhubiri,
Every Sunday service, I'm here.
Kila Jumapili unaniona niko hapa.
Not have time
Sio kuwa na muda
with God, the one who called me.
na Mungu aliyeniita.
One day, I will lose the way.
Siku moja nitapoteza njia.
Because the beauty of your life
Kwa sababu uzuri wa maisha yako
is how much you are close to God.
ni kwa kiasi gani uko karibu na Mungu.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
I know some of you, every time when you are coming Sunday service, you don't see Prophet Sanga, praise God, hallelujah. You say, oh, it is not wrong there, it's not there.
Najua baadhi yenu mlipokuwa nakuja hamuoni Nabii Sanga, amesema hayuko pale, hayuko pale.
He's busy.
Anashughulika sana.
I was busy to make sure
Nilikuwa nashughulika kuhakikisha
I lead you in the right way.
na kuongoza katika njia sahihi.
Because it's very bad
Kwa sababu ni mbaya sana
to a leader to destroy the church.
kwa kiongozi kuliharibu kanisa.
It's very bad
Ni mbaya sana kwa kiongozi
to a leader to destroy the children of God.
kuharibu watoto wa Mungu.
That's why you are seeing here
Ndio maana unaona hapa
money,
fedha, sadaka, mafungu ya 10.
offering, tithes. It is not our main key.
Huo sio mlengo wetu mkuu.
Our main key,
Lengo letu kuu,
it is you to know your heavenly Father.
ni wewe kumjua babako wa mbinguni.
Our main key, it is you to have your relationship
Lengo letu kuu, ni wewe kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. When you are home,
Unapokuwa nyumbani,
you know how to talk to your heavenly Father.
unajua namna ya kuongea na babako wa mbinguni.
Because it is not a human being who died for you.
Kwa sababu sio mwanadamu aliyekufia,
It is Jesus who died for you.
ni Yesu aliyekufia.
So my work as a leader
Kwa kazi yangu kama kiongozi ni kuhakikisha
is to make sure your relationship and God become more close.
mahusiano yako na Mungu yanakuwa ya karibu zaidi.
Nothing else.
Hakuna kingine zaidi.
So I'm back. I praise God.
Kwa nimerudi na msifu Mungu.
Remember one thing.
Kumbuka jambo moja.
We are Christians saved by the grace.
Ni Wakristo tumeokolewa kwa neema.
And every time we love to praise God.
Na kila wakati tunapenda kumpendeza Mungu.
And some of us, we don't know who is God.
Na baadhi yetu hamjui Mungu ni nani.
And where God stayed.
Na wapi ambako Mungu anakaa.
Where is he staying?
Anakaa wapi?
And where God remained.
Na wapi ambako Mungu amebakia.
That's why every time as a Christian and the children of God,
Ndio maana kila wakati kama Wakristo na watoto wa Mungu,
we are living the life of doing wrong.
tunaishi maisha ya kukosea.
Why we are still alive even if we are doing wrong every time?
Kwa nini tunaendelea kuishi hata kama tunakosea kila wakati?
Why we are still breathing
Kwa nini tunaendelea kupumua
even though we are committing a sin every day?
hata kama tunafanya dhambi kila siku?
The sin of lying on the work, in the place that you are working,
Dhambi za uongo katika mahali ambapo unafanya kazi na dhambi zingine.
and the other sins. But why we are still surviving?
Lakini kwa nini tunaendelea kuishi?
Because God, He remained in His love.
Kwa sababu Mungu amebakia katika upendo wake.
So no matter what we do as a Christian,
Kwa hajalishi nini tutafanya kama Wakristo,
that thing cannot make God
hicho kitu hakiwezi kumfanya Mungu
to be out from His love.
atoke katika upendo wake.
God Almighty, He will remain in His love.
Mungu mwenye uwezo, atabakia ndani ya upendo wake.
That's why.
Ndio maana kwa sababu Mungu amebakia katika upendo wake.
Because God, He remained in His love. That's why me and you, we are breathing today.
Ndio maana mimi na wewe tunapumua leo.
If God could not remain in His love,
Kama Mungu asingebakia kwenye upendo wake,
nobody could be here.
hakuna hata mmoja angekuwa hapa.
Because all of us, we know our inner secret life,
Kwa sababu sisi wote tunajua siri yetu ya ndani,
what we are doing.
kile ambacho tunafanya.
It could be hard your neighbor to know
Inaweza kuwa ngumu sana jirani yako kufahamu unachokifanya sirini.
what you are doing in the secret.
But God knows what you are doing in secret.
Lakini Mungu anafahamu unachofanya sirini.
But because he remained in his love,
Ila kwa sababu yeye amebakia katika upendo wake, ndio maana mimi na wewe tunaishi.
that's why me and you, we are surviving. It is true.
Ni kweli.
There is no way we can please God more than running unto him.
Hakuna namna tukampendeza Mungu zaidi ya kumkimbilia yeye.
That's why David said, I am a sinner person.
Ndio maana Daudi akasema, mimi ni mtu mwenye dhambi.
I am a sinner king.
Mimi ni mfalme mwenye dhambi.
I am a sinner leader.
Mimi ni kiongozi mwenye dhambi.
But where can I run away from you?
Niwezeje kukimbia uso wako?
Where can I run away from your presence?
Nikimbilie wapi? Niende nje ya uwepo wako?
Where can I run away from your presence? It is true.
Ni kweli.
What I'm doing, I as a David,
Ninachokifanya mimi kama Daudi,
my heart is telling me, it is not good before you.
moyo wangu unaniambia sio chema mbele zako.
Nobody knows.
Hakuna hata anajua.
My sons and daughters, they don't know.
Wanangu na mabinti zangu hawajui.
But myself, I know what I'm doing in my secret.
Lakini mimi mwenyewe najua ninachofanya sirini.
But I'm asking myself, where can I run away from your presence?
Lakini najiuliza mwenyewe, ni ukimbieje uwepo wako?
Because if I know what I'm doing,
Kama najua maovu ninayofanya,
you know better.
wewe unajua zaidi.
I'm wondering, I'm doing evil, but you give me a chance of seeing another day.
Nashangaa, nafanya maovu, lakini bado unanipa nafasi ya kuiona siku nyingine.
So David, he did not understand God.
Kwa hiyo Daudi hakumuelewa Mungu.
That's why he wanted to run away from God.
Ndio maana alitaka amkimbia Mungu.
But he said, where can I run away from you?
Akasema ni ukimbieje uwepo wako?
Because the world is yours.
Kwa sababu dunia ni mali yako.
Even the hell is yours.
Hata kuzimu ni yako.
Who created the hell?
Nani ameumba kuzimu?
Is it the devil?
Je, ni shetani?
Is it the devil he created the hell?
Sio shetani aliumba kuzimu.
It is God who created the hell.
Ni Mungu aliyeumba kuzimu.
He said, where can I run away from you?
Sema ni ukimbieje uso wako?
Where? Because even if I want to join devil,
Nikimbilie wapi? Kwa sababu hata kama nikakimbia nikaungana na shetani, lakini mahali ambapo shetani anaishi,
but the place devil is living, it is you, you put him there.
ni wewe umemweka shetani kule.
So there is no way me I can join devil without you allowed to go there.
Kwa kuna namna mimi nikaungana na shetani bila wewe kuniruhusu niende kule.
Because it is God who put the devil in the hell.
Kwa sababu ni Mungu aliyemweka shetani kuzimu.
He said, there is no way I can run away from your presence.
Akasema hakuna namna nikaukimbia uwepo wako.
So among the things that as a Christian
Kwa hiyo katika vitu ambavyo kama Wakristo
that can make us to please God
ambavyo itatufanya tumpendeze Mungu
is to run unto him
ni kumkimbilia Mungu
every day as long we are alive.
kila siku kwa kuwa tunaishi.
Because God, he will remain his love.
Kwa sababu Mungu atabakia katika upendo wake.
In love, there is no judgment.
Katika upendo wake hakuna hukumu.
In love, there is no condemnation.
Katika upendo hakuna kuhukumiana.
In love, there is no rejection.
Katika upendo hakuna kukataliwa.
In love, there is no curse.
Katika upendo hakuna laana.
Inside love.
Ndani ya upendo.
In love, there is no jealous.
Katika upendo hakuna wivu.
Inside the love, there is everything good.
Ndani ya upendo kuna kila kilicho chema.
That's why God is love.
Ndio maana Mungu ni upendo.
So meaning, the only way that can make you to please God,
Kwa maana njia pekee ya kufanya umpendeze Mungu,
run unto him every day as long you are alive.
mkimbilie yeye kila siku maadamu unaishi.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was a woman
kulikuwa na mwanamke
in those days when Jesus, he went to the house of Zacchaeus.
katika siku za nyuma, pale Yesu alipokwenda kwenye nyumba ya Zakayo.
She was a prostitute.
Yule mwanamke alikuwa kahaba.
He went to Jesus.
Akamwendea Yesu.
He took her oil, paint to the feet of Jesus.
Akachukua mafuta yake akaanza kupaka miguu ya Yesu.
And her tears was dropping.
Wakati machozi yake yakidondoka.
Pharisees, they say,
Mafarisayo wakasema,
see this woman.
ona huyu mwanamke ni mwenye dhambi.
He's a sinner. If this Jesus could be the holy person,
Kama Yesu angekuwa mtakatifu, kama angekuwa nabii, angejua, angemfahamu huyu mwanamke.
if he could be a prophet, he could know or knew this woman. They judge.
Wakahukumu.
Because even Pharisees, they have never knew who is God
Kwa sababu hata Mafarisayo hawakuwahi kumfahamu Mungu ni nani
and where God is staying.
na wapi Mungu anakaa.
Because God is staying in love
Kwa sababu Mungu anakaa katika upendo na atabakia ndani ya upendo.
and they will remain in his love. That's why
Ndio maana
all the sinner at the end of the day, they will be saved.
wenye dhambi wote mwisho wa siku wataokolewa.
That's why every day God is doing good in our life.
Ndio maana kila wakati Mungu anafanya mema kwenye maisha yetu.
And the great good that God is giving us every day,
Na lilo jema ambalo Mungu analifanya kila siku, ama zawadi iliyo bora ambayo Kristo anatupa kila siku ni upendo.
all the best good gift that Christ is giving us every day, is life. Breathing that we are breathing.
Kupumua kama vile unavyopumua.
Because there are some evil you can commit as a Christian.
Kwa sababu kuna baadhi ya maovu unaweza kufanya kama Mkristo.
You see yourself, there is no way I can wake up in the morning.
Unajiona mwenyewe kwamba hakuna namna nikaamka asubuhi.
But you find yourself seeing a new day.
Lakini unajikuta mwenyewe unaiona siku mpya.
Why?
Kwa nini?
Because God, He will keep remaining in His love.
Kwa sababu Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
He will remain in love.
Atabakia kwenye upendo.
That's why we are saved.
Ndio maana tumeokolewa.
So if God, He chose to remain in love in order to save us, to rescue us.
Kwa kama Mungu amechagua kubakia ndani ya upendo ili kutuokoa, kutuokoa.
And if truly we love God,
Na kama kweli tunampenda Mungu,
let us choose to be in the side of God,
acha tuchague kwa upande wa Mungu,
to allow the love to lead us.
kuruhusu upendo utuongoze.
If we allow the love to lead us,
Tukiruhusu upendo kutuongoza,
we will save many people.
tutaokoa watu wengi.
Because me and you, we are as we are here
Kwa sababu mimi na wewe tuko hivi kama tulivyo hapa,
because God is living in love.
kwa sababu Mungu anaishi ndani ya upendo.
The question, which a best gift more than breathing?
Swali, zawadi gani iliyo bora zaidi ya kupumua?
Which a best gift
Zawadi gani iliyo bora
more than breathing?
zaidi ya kupumua?
Nothing.
Hakuna.
No, the best gift in the world more than breathing.
Hakuna zawadi nyingine iliyo bora duniani zaidi ya kupumua.
Other things, it's just a small, small things.
Vitu vingine ni vitu vidogo vidogo tu.
So choose to please God as long you are alive.
Kwa chagua kumpendeza Mungu maadamu unaishi.
So the only way you can please God,
Kwa njia pekee unaweza kumpendeza Mungu,
run unto Him in all days of your life.
mkimbilie yeye siku zote za maisha yako.
Don't allow the mistake that you did yesterday
Usiruhusu makosa uliyofanya jana yakuzuie kutambua kwamba Mungu ndio kila kitu kwenye maisha yako.
to stop you to acknowledge that God, He is everything in my life. God, He is my solution.
Mungu ndio suluhisho langu.
If sinner, they are running to God.
Kama wenye dhambi wanamkimbilia Mungu
Every day they are getting born again.
kila siku wanaokolewa.
You born again, you must be the best to be close to God.
Wewe uliyeokolewa tayari lazima ndo uwe zaidi kuwa karibu na Mungu.
If the sinner of the world,
Kama wenye dhambi wa duniani
they are running away to God every day,
wanamkimbilia Mungu kila siku,
how about you?
kwako inakuwaje?
Must be more.
Kwako inatakiwa iwe zaidi,
Because God is living in love and He will remain in His love
kwa sababu Mungu anaishi katika upendo na atabakia ndani ya upendo wake, ili kwamba
in order to be a beautiful God.
awe Mungu aliye mwema.
And now we are seeing the beauty of God
Na sasa tunauona wema wa Mungu katika maisha yetu,
in our life with all the wrong that we did,
pamoja na makosa yote tuliyofanya,
because He's living in love.
kwa sababu anaishi ndani ya upendo.
So if God, He could not remain in His love,
Kama Mungu asingebakia katika upendo wake, hakuna hata mmoja angemwabudu Mungu.
no one he could worship God. Everyone, he could run away from God.
Kila mmoja angemkimbia Mungu.
But God, He remained beautiful.
Lakini Mungu anabakia kuwa mwema
And He will keep remaining beautiful in our life.
na atabakia kuwa mwema kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu
Because God, He He's living in love.
Anaishi ndani ya upendo.
And God will remain in his love.
Na Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
He will never change.
Hawezi kubadilika.
Because we are the image of God.
kwa sababu Sisi ni mfano wa Mungu.
Some of you as a Christian,
baadhi yenu kama Wakristo,
you may think
mnaweza kufikiri kumpendeza Mungu
to please God is to stay without committing a sin.
ni kukaa bila kufanya dhambi.
Who can stay without a wrong?
Nani anaweza kukaa bila kukosea?
Nobody.
Hakuna hata mmoja.
Me, I will please God.
Mimi nampendeza Mungu.
Me, Me.
Mimi. Mimi.
I will never do wrong. I will never do wrong.
Siwezi kukosea. Siwezi kukosea.
I have a lot of wrong we are doing through even our mind.
Tuna mambo mengi, makosa mengi ambayo tunafanya hata kupitia fahamu zetu.
Even to opening the business without God instruction,
hata kufungua biashara bila maelekezo ya Mungu, Ni dhambi.
it is a sin. I don't know if you know what I'm saying.
Sijui kama unaelewa ninachokisema.
To open the project without the instruction of the Holy Spirit, it is a sin.
kufungua mradi bila maelekezo ya Roho Mtakatifu, Ni dhambi.
That's why you find out that the day that business collapsed.
Ndio maana unakuta mwisho wa siku ya biashara inaharibika.
You say it's a witchcraft.
Unasema ni wachawi.
No.
Hapana.
You start it out of the instruction of God.
Ulianza biashara nje ya maelekezo ya Mungu.
You allow your passion
Uliruhusu shauku yako
to make you to start a business.
Kukufanya ufungue biashara.
Because God, He knows the best business for you.
Kwa sababu Mungu anajua biashara iliyo nzuri kwa ajili yako.
God knows the best investment for you.
Mungu anajua uwekezaji ulio bora kwa ajili yako.
That's why you see they are Christian,
Ndio maana unaona ni Wakristo,
but everything they start collapse.
Lakini kila wanachokianzisha kinaharibika.
But they are Christian.
Lakini ni Wakristo, Wamezaliwa mara pili.
They are born again. They are prayer warrior.
Ni waombaji wazuri.
But at the end of the day, they can start a project.
Lakini mwisho wa siku Wanaweza kuanza mradi.
That project at the end of the day collapse.
Ule mradi mwisho wa siku unaharibika.
They start saying it is devil.
Wanaanza kusema ni shetani.
No.
Hapana.
You may be a devil of your own investment.
Wewe mwenyewe unaweza kuwa ni shetani. Unaweza kuwa ni shetani wa uwekezaji wako mwenyewe.
We are busy complaining devil.
Tunashughulika sana Tunamlalamikia shetani.
You may be a devil of your own investment.
Unaweza kuwa shetani wa uwekezaji wako mwenyewe.
Because what you start,
Kwa sababu ulichokianzisha
it was not from the instruction
haikuwa katika maelekezo ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. It was instruction of your own passion.
Yalikuwa ni maelekezo ya shauku yako mwenyewe.
Because you saw your neighbor doing it,
Kwa sababu ulimwona jirani yako anafanya, kwa na wewe ukaanza kufanya.
so you did it. So you follow because you saw your neighbor doing it.
Ulifuata kwa sababu ulimwona jirani yako anafanya.
You forget you are a child of God.
Umesahau kwamba wewe ni mtoto wa Mungu.
So all the child of God, they are led by the Spirit of God.
Watoto wa Mungu wote wanaongozwa na Roho wa Mungu.
How?
Namna gani?
A Christian to start a project and a project die.
Mkristo Kuanzisha mradi na huo mradi ukafa.
To start a business, a business die.
Kuanzisha biashara na hiyo biashara inakufa.
How?
Inakuwaje?
By the way, Christianity,
Kwa sababu hiyo Wakristo, Wakristo wote tumefunikwa
all a Christian, we are covered by the blood of Jesus Christ.
na damu ya Yesu Kristo.
All Christian, we are covered by the fire of the Holy Ghost.
Wakristo wote tumefunikwa na moto wa Roho Mtakatifu.
Remember in the days of Job, what Satan said, there is no way I can touch Job because Job, he was covered by the fire of the Holy Ghost.
Kumbuka katika siku za Ayubu, Shetani akasemaje? Hakuna namna nikamgusa Ayubu. Kwa sababu Ayubu na moto wa Roho Mtakatifu.
Because Job, he was covered by the fire of the Holy Ghost.
Kwa sababu Ayubu alifunikwa na moto wa Roho Mtakatifu.
When devil, he wanted to go to Job, he saw the fire surrounding Job.
Shetani alipotaka kwenda kwa Ayubu, akauona moto umemzunguka Ayubu.
Job, he was not a servant of God. He was a Christian like you.
Ayubu hakuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa Mkristo kama wewe.
That's why you have never heard that Job was preaching.
Ndio maana hujawahi kusikia kwamba Ayubu alikuwa anahubiri.
You have never seen the prophecy of Job.
Je, umewahi kuona unabii wa Ayubu?
You have never seen it.
Hujawahi kuona.
So he was not a servant of God.
Kwa yeye hakuwa mtumishi wa Mungu
Like Elijah, like Elisha, like Moses, like Joshua, like Isaiah, like Jeremiah, and as a servant.
kama Elia, kama Elisha, kama Musa, kama Yoshua, kama Isaya, kama Yeremia na watumishi wengine.
But he was a child of God,
Lakini yeye alikuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Mungu wa kweli,
a truly child of God, a man who used his relationship with God,
mtu aliyetumia mahusiano yake na Mungu,
a man who used to respect God,
mtu aliyemheshimu Mungu,
a man who used to have a fellowship with God.
mtu aliyekuwa na faragha na Mungu.
The Bible is telling us he was covered by the fire of the Holy Ghost.
Biblia inatuambia alifunikwa na moto wa Roho Mtakatifu.
Praise God.
Mungu asifiwe.
So every time when Satan, he was visiting in the city to destroy people,
Wakati wote shetani alipokuwa anatembelea majiji kuharibu watu,
he failed to enter in the house of Job.
alishindwa kuingia katika nyumba ya Ayubu.
Why?
Kwa nini?
Because Job, he has a beautiful relationship with God.
Kwa sababu Ayubu alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu.
That's why everything he was doing
Ndio maana kila alichokuwa anafanya kilifanikiwa,
succeed. Because he was not doing out of the instruction of God.
kwa sababu hakuwa anafanya nje ya maelekezo ya Mungu.
It is God who allowed devil to destroy that thing.
Ni Mungu aliyemruhusu shetani kuharibu vitu vya Ayubu,
To keep testing the faith of Job.
ili kuendelea kupima imani ya Ayubu.
Devil went there, he destroyed.
Shetani akaenda akaharibu.
But Job, because money and the wealth was not a priority to him,
Lakini Ayubu, kwa sababu fedha na utajiri hakuwa kipaumbele kwa Ayubu, Mungu alikuwa ni kila kitu kwa Ayubu.
God, he was everything to Job. The Bible is telling us, after all the things, Job, he did not run away from God.
Biblia inatuambia baada ya vitu vyote hivyo, Ayubu hakumkimbia Mungu.
He kept remaining in God.
Aliendelea kubakia kwa Mungu.
That thing makes it Job to please God.
Hicho kitu kikamfanya Ayubu ampendeze Mungu.
That's what I'm telling you.
Ndio maana nakwambia,
The only way that can make you to please God is to run to God no matter what happens in your life, no matter challenge comes, is to keep saying, you are my Lord and Savior.
njia pekee inaweza kumfanya umpendeze Mungu ni kumkimbilia Mungu, haijalishi nini kitatokea na kusema kwamba wewe ndio Bwana wangu.
They took your business, you are my Lord and Savior.
Wamechukua biashara yako, unasema wewe ni Bwana na Mwokozi wangu.
They took your house, you are my Lord and Savior.
Wanachukua nyumba yako, unasema wewe ni Bwana Mwokozi wangu.
They took your position, but you are my Lord and Savior.
Wanachukua nafasi yako, unasema wewe ni Bwana Mwokozi wangu.
They took your car, you are my Lord and Savior.
Wanachukua gari yako, unasema wewe ni Bwana Mwokozi wangu.
They took everything that you have, you say you are my Lord and Savior.
Wanachukua kila kitu ulichonacho, unasema wewe ni Bwana Mwokozi wangu.
And in you I live, move, and have my own being.
Ndani yako naishi, naenda na kuwa na uhai.
You are the life that I have only.
Wewe ndo maisha nilionao peke yake.
Because I was born naked from my mother's womb.
Kwa sababu nilizaliwa mtupu kutoka kwenye tumbo la mama.
And everything that you give me belong to you.
Na kile ulichonipa ni mali yako.
So Job, he pleased God.
Kwa hiyo Ayubu alimpendeza Mungu,
Not because he was a perfect.
sio kwamba alikuwa mkamilifu.
No, Job, he pleased God through remaining and running out to God
Ayubu alimpendeza Mungu kupitia kubakia na kumkimbilia Mungu kila siku.
every day. Even if devil, he took all the things that he has,
Hata kama shetani alichukua kila kitu ambacho Ayubu alikuwa nacho, akaharibu.
he destroyed. But Job, he said,
Lakini Ayubu akasema, hakuna namna
there is no way I can run away from God.
naweza kumkimbia Mungu,
Because my relationship between me and God
kwa sababu mahusiano yangu kati yangu na Mungu
was not because of the thing that he gave me.
hayakuwa kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu amenipa.
He went far.
Akaenda mbali zaidi.
He said,
Akasema,
even if I will die,
hata kama nikifa,
I will die empty, by the way.
nitakufa bila kuwa na kitu.
So our main effort
Kwa jitihada yetu zaidi
we should have as a Christian
ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama Wakristo
is to keep remaining in Christ, to keep following Jesus, to keep building our relationship with Christ.
ni kuendelea kubakia ndani ya Kristo, kuendelea kumfuata Yesu, kuendelea kujenga mahusiano yetu na Kristo.
This must be our main focus.
Hiyo ndio lazima iwe mlengo wetu mkuu.
By the way, us to be a Christian, we become because of the love of God.
Kwa sababu hiyo, sisi kwa Wakristo tumefanyika kwa sababu ya upendo wa Mungu.
The Bible is telling us, hapo mwanzo Mungu aliupenda nini? Ulimwengu, kisha akamtoa nini? Mwana mpendwa, ili kila amwaminiaye nini? Asipotee bali awe na nini? Na uzima wa milele. So just to accept Jesus,
Kule kumkubali Yesu,
you have the assurance of the life.
una uhakika wa maisha.
Other things will follow you.
Vitu vingine vitakufuata.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
Other things will follow you.
Vitu vingine vitakufuata.
As a Christian, we should not spend our time to judge others,
Kama Wakristo hatutaki kutumia muda wetu kwa hukumu wengine,
to judge those who they are doing wrong,
kwa hukumu wanaokosea
and to make ourselves better.
na kujifanya wenyewe kuwa bora zaidi.
As a Christian, we must use our time to build our personal relationship with God.
Kama Wakristo lazima tutumie muda wetu kujenga mahusiano yetu na Mungu.
The time that you are using to judge a person who commits a sin,
Muda unaotumia kumhukumu mtu aliyefanya dhambi,
turn it to use that time to build a relationship with God.
geuza huo muda sasa utumie kwa ajili ya kujenga mahusiano yako na Mungu.
You will go far.
Utaenda mbali zaidi.
You will go far.
Utaenda mbali zaidi.
Because all of us, we become a Christian because of the love of God.
Kwa sababu sisi wote tumekuwa Wakristo kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Nothing else that makes us to be a Christian.
Hakuna kingine zaidi ambacho kimetufanya kuwa Wakristo.
We have life here,
Tuna maisha hapa
and we have assurance of the eternal life.
na tuna uhakika wa uzima wa milele.
Whether devil like or not,
Shetani apende ama asipende,
our life is permanent life.
maisha yetu ni maisha ya kudumu,
And we are a conqueror of the challenge.
na sisi ni washindi wa changamoto.
All the challenge, as we have the solution of all the challenge.
Changamoto zote sisi tuna suluhisho wa changamoto zote,
And we keep remaining beautiful
na tutaendelea kubakia kuwa wazuri
as long we are living in this world.
kwa kuwa tunaishi hapa duniani.
Why?
Kwa nini?
Because God
Kwa sababu Mungu
will remain in his love.
atabakia katika upendo wake.
God will remain in his love
Mungu atabakia ndani ya upendo wake ili kutusaidia.
to provide us. God will remain in his love to protect us.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake kutulinda.
God will remain in his love to care us.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake kutujali.
God will remain in his love to teach us.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake kutufundisha.
God will remain in his love to bless us.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake kutubariki.
God will remain in love to make us a different the day after day.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake kutufanya wa tofauti siku kwa siku.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
That's why devil, he is not a failure devil to the people of other world.
Ndio maana shetani sio wa kushindwa kwa watu wa dunia nyingine,
But devil, he is a failure devil
lakini shetani ni wa kushindwa
to those who they are in Christ.
kwa wale walio ndani ya Kristo.
Me and you, we are in Christ.
Mimi na wewe tuko ndani ya Kristo.
So devil, he will remain failure every day.
Kwa shetani atabakia wa kushindwa kila siku.
Our father in faith, Abraham.
Baba yetu katika imani Ibrahim,
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
when he was coming from the Ur of Chaldean,
alipokuwa anatoka Uru wa Ukaldayo
he has just a few animals,
alikuwa na wanyama kidogo tu,
but a few
wanyama wachache tu,
with his beautiful wife Sarai.
na mke wake mzuri Sarai.
After meeting with God,
Baada ya kukutana na Mungu,
the Bible tells us,
Biblia inatuambia
Abraham, he accepted God.
Ibrahim akampokea Mungu,
He started walking in God's way.
akaanza kutembea katika njia ya Mungu,
He started walking in God's instruction.
akaanza kutembea katika maelekezo ya Mungu.
He allowed himself to be led by the Holy Spirit.
Alijiruhusu mwenyewe kuongozwa na Roho Mtakatifu,
And everything that I was doing, he was not out of God's instruction.
na kila alichofanya hakikuwa nje ya maelekezo ya Mungu.
At the end of the day, he became the most richest person.
Mwisho wa siku akafanyika kuwa mtu tajiri sana.
At the end of the day, he became the father of the nations.
Mwisho wa siku akafanyika kuwa baba wa mataifa.
Until today,
Mpaka leo
Abraham, our father in faith, is in heaven.
Ibrahim baba yetu katika imani yuko mbinguni,
And still no one took his position.
na mpaka sasa hakuna aliyechukua nafasi yake.
He's a father of the whole nation.
Ni baba wa mataifa yote.
When you say father of the whole nation, is Abraham.
Unaposema baba wa mataifa yote ni Ibrahim,
Who gave Abraham that position?
nani alimpa Ibrahim hiyo nafasi?
It is God.
Ni Mungu.
So what makes Abraham to receive that position?
Kwa nini kilimfanya Ibrahim apokee hiyo nafasi?
He allowed himself to be close to God
Alijiruhusu mwenyewe kuwa karibu na Mungu
and to be led with the Holy Spirit.
na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Even the time that Abraham, he did wrong,
Hata wakati ambao Ibrahim alikosea,
the Bible is telling us,
Biblia inatuambia
Genesis 17.
Mwanzo sura 17.
What Bible say?
Biblia inasema nini?
From verse 1.
Mstari wa kwanza. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Something was wrong to who?
Kuna kitu hakikuwa sawa kwa nani?
To who?
Kwa nani?
To Abraham.
Kwa Ibrahim.
And the Bible is telling us,
Na Biblia inatuambia
after God to speak it,
baada ya Mungu kusema,
Abraham, he bowed down.
akasujudu.
If you continue there.
Kama ukiendelea pale kusoma.
Mstari wa 3. Abrahamu akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hitaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He said he fall down.
Asema akasujudu.
Why he fall down?
Kwa nini akasujudu?
He said, it is true, Lord.
Asema ni kweli Bwana, nimekosea.
I did wrong. And God, he keep remaining in his promise that I promise,
Na Mungu akabakia kwenye ahadi aliyomwahidi,
that I promise Abraham.
Aliyomwahidi Ibrahim.
And God, he fulfilled all the promise that was upon Abraham.
Na Mungu akatimiza ahadi zote ambazo zilikuwa juu ya Ibrahim.
That's what I'm saying.
Ndio maana anasema
God, he will remain in his love.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
If God, he chooses to remain in his love,
Kama Mungu amechagua kubakia ndani ya upendo wake, sisi kama Wakristo,
us as a Christian, let us keep following him.
acha tuendelee kumfuata.
Let us keep remaining in him.
Acha tuendelee kubakia ndani yake.
We should not allow our circumstance.
Tusiruhusu hali zetu.
We should not allow our challenge.
Tusiruhusu changamoto zetu.
We should not allow our mistake to make us to run away from God.
Tusiruhusu makosa yetu yatufanye tumkimbie Mungu.
By the way,
Kwa sababu hiyo,
there is no way us as a Christian
hakuna namna sisi kama Wakristo
we can live in this world
tunaweza kuishi hapa duniani
and please God in another way.
na kumpendeza Mungu kwa namna nyingine.
No way. We don't have another way that can make us to please God.
Hatuna namna nyingine inaweza kutufanya tumpendeze Mungu.
No way.
Hakuna namna.
We find ourselves doing a mistake.
Tunajikuta tu wenyewe tumekosea.
That's why most of Christians, they are regretting every day.
Ndio maana Wakristo wengi wanajutia kila siku.
What I did this? What I did this?
Nilifanya nini?
You repent.
Unatubu. Unasema, ah.
So there's a mistake if you are asking, why I did this?
Kuna baadhi ya makosa unajiuliza, kwa nini nilifanya hivi?
So meaning, we don't have another way
Kwa maana yake hatuna namna nyingine
that can make us to please God
ambayo inaweza kutufanya tumpendeze Mungu
more than following him as long we are alive,
zaidi ya kumfuata yeye maadamu tunaishi,
more than remaining in him as long we are alive,
zaidi ya kubakia ndani yake maadamu tunaishi, zaidi ya kukiri
more than confessing to say you are mine.
kusema wewe ni wangu,
Because all the wrong that coming in our life
kwa sababu makosa yote yanayokuja kwenye maisha yetu ni kutupima.
is to test us. Are we really to God?
Je, sisi ni halisi kwa Mungu?
Are we genuine to God?
Je, sisi ni halisi kwa Mungu?
The Bible is telling us in the book of Nehemiah there,
Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Nehemia pale, kama umefika pale,
if you're there, the book of Nehemiah 9, verse 16 up to 21 there.
sura 9 kuanzia mstari wa 16 mpaka 21 pale.
Can you read it?
Unaweza kusoma
And see the beauty,
na uone uzuri
the God whom you serve.
wa Mungu tunayemtumikia.
Anasema, lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakuzisikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili awarudishe hali ya utumwa.
Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema na mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha. Naam, hata walipojifanyia ndama ya kusubu na kusema, huyu ndiye Mungu wako aliyekupandisha kutoka Misri. Tena walipokuwa wamefanya machukizo makuu, hata hivyo wewe kwa wingi wa rehema zako hukuwaacha jangwani. Nguzo ya wingu haikuwaondokea wakati wa mchana ili kuwaongoza njiani, wala nguzo ya moto haikuondoka wakati wa usiku ili kuwapa mwanga na kuwaonyesha njia watakayoiendea. Ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao. Tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao. Na muda wa miaka 40 uliwaruzuku jangwani, wasihitaji kitu. Nguo zao hazikuchakaa wala miguu yao haikuvimba.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe, haleluya.
This is the God that we worship.
Huyu ndio Mungu tunayemwabudu.
The people of Israel, they provide evil.
Wana wa Israeli wakafanya maovu,
God, he provided forgiveness.
Mungu akaachilia msamaha.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
they provided evil to God.
wakampatia maovu Mungu,
But God, he provided protection.
lakini Mungu akaachilia ulinzi.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
all the way from Egypt,
kutoka Misri,
on the way,
wakiwa njiani,
they provide evil to God.
wakafanya maovu kwa Mungu.
God, he provided mercy.
Mungu akaachilia rehema njia yote
All the way from Egypt, the people of Israel, they provide evil to God.
kuanzia Misri, wana wa Israeli wakamfanyia mabaya Mungu, lakini Mungu akaachilia ulinzi njia yote.
But God, he provided protection. All the way, the people of Israel, from Egypt, on the way, they provide evil to God.
Wana wa Israeli toka Misri, wakiwa njiani wakafanya maovu kwa Mungu,
But God, he provided food.
lakini Mungu akawapa chakula njia yote kutoka Misri, wana wa Israeli
All the way from the Egypt, the people of Israel, they provide evil to God.
wakafanya maovu kwa Mungu,
But God, he provided water in the desert.
lakini Mungu akawapa maji kule jangwani.
All the way from Egypt, the people of Israel, when they were on the way, they provide evil before God.
Wakiwa njiani kutoka Misri, wana wa Israeli walipokuwa njiani wakafanya maovu mbele za Mungu, lakini Mungu
But God, he provided his spirit upon them to lead their life, to lead them the place they will go.
akaachilia roho wake juu yao kuongoza maisha yao, kuwaelekeza mahali wanakwenda.
This is the God that we worship.
Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
This is the God that we worship.
Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
No matter how you provide evil, God will provide good, because He is a good God.
Haijalishi kwa namna gani umefanya maovu, Mungu ataachilia mema, kwa sababu yeye ni Mungu mwema, ni Mungu wa milele, hawezi kubadilika, ni Mungu mwenye uwezo.
He is an eternal God. He will never change. He is a mighty God. No matter how you provide evil, even if you are a Christian, if you will provide evil, the living God, the one who remain in love, he will provide good.
Haijalishi kwa namna gani umefanya maovu, hata kama ni Mkristo, kama utafanya maovu, Mungu anaishi, anayebakia katika upendo, ataachilia mema, ataachilia maji, ataachilia chakula, kujionyesha mwenyewe kwamba Mungu haishi kwenye makosa yako, anaishi ndani ya upendo wake na hayuko nje ya upendo wake, kwa sababu ni Mungu wa milele.
He will provide water. He will provide food to show himself that God is not living in our mistake. He's living in his love and is not out of his love, because he's an eternal God. That's why in the days of Moses, with all the things that they have done, they were living in this world.
Ndio maana Mungu akasema pamoja na moyo yote wamefanya, akasema mnaishi hapa duniani, lakini Mungu mwenye uwezo akaachilia mema, Mungu mwenye uwezo akaachilia ulinzi, Mungu mwenye uwezo akaachilia roho wake kwa Mungu mwenye uwezo akaachilia baraka.
But God Almighty, He provided good. God Almighty, He provided protection. Oh, God Almighty, He provided His Spirit. God Almighty, He provided blessing. He is the same God. He will provide blessing to you.
Ndio Mungu huyo ataachilia baraka kwako, ndio Mungu huyo ataachilia baraka kwako, ndio Mungu huyo huyo ataachilia mema kwako, ndio Mungu huyo huyo ataachilia ulinzi kwako.
He is the same God. He will provide protection to you. He is the same God. He will provide good to you. He is the same God. He will provide protection to you. So you should not worry.
Kwa usiwe na wasiwasi, usiruhusu makosa ya kufanya mkimbie Mungu, uendelee kubakia.
Don't allow the mistake to make you run away from God. You just keep remaining. They were in the desert.
Walikuwa jangwani,
The one who put them in the desert, it was God.
aliyeweka jangwani alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu.
It was God. So God, He knows His responsibility.
Kwa Mungu anaujua wajibu wake, anaujua wajibu wake juu ya maisha yako.
He knows His responsibility upon your life. You are a Christian now.
Ni Mkristo sasa.
Sometimes you can cry because of your wrong.
Wakati mwingine unaweza kulia kwa sababu ya makosa.
Remember, even you to become born again.
Kumbuka hata kabla hujazaliwa
It is the love of God that will make you to become born again.
ni upendo wa Mungu umefanya muokolewe.
All the way from the dustbin.
Njia yote kutoka kwenye jalala, Njia yote ulivyotoka kwenye jalala, Mungu akalitaja jina lako.
All the way from the The dustbin. God, He called up your name. He said you are mine.
Akasema wewe haukumjua Yesu, lakini Yesu akakuchukua, akakuchukua kutoka mahali pachafu, akakuchukua Yesu, akasema wewe ni wangu, Akasema njoo nikupokee.
You never knew Jesus. But it just He took you. He took you all the way from the dirty place. He took you, Jesus. He said you are mine. Come and accept me. I am Jesus.
Mimi ni Yesu.
Sometimes you are doing wrong on the way.
Wakati mwingine unakosea njiani,
But he will never get to provide good to you.
lakini yeye hataacha kuachilia mema kwako.
That's why we are living until today.
Ndio maana tunaishi mpaka leo, tunaishi mpaka leo.
We are living until today. Don't allow anything to remove you from the life of Christianity life.
Usiruhusu chochote kikuondoe katika maisha ya Ukristo.
Now you are a believer.
Sasa ni mwamini.
To be a believer meaning you are a child of God.
Kuwa mwamini maana yake mtoto wa Mungu.
To be a believer meaning you are chosen.
Kuwa mwamini maana yake umechaguliwa.
I'm telling you one thing.
Ninakwambia kitu kimoja.
There is no way devil can have a beat upon you.
Hakuna namna shetani akawa na uwezo juu yako.
There is no way devil can have a beat upon you.
Hakuna namna shetani akawa na uwezo juu yako.
That's why the people of Israel, all the way in the desert, with all the wrong that they did, but the cover of God was upon them.
Ndio maana wana wa Israeli, njia yote jangwani, pamoja na makosa waliyofanya, lakini kifuniko cha Mungu kilikuwa juu yao.
Because God will keep remaining in his love.
Kwa sababu Mungu atabakia kwa Mungu kwenye maisha yao.
Because he's a lovely Father.
Kwa sababu Mungu mpenzi wetu ni mwanzo na mwisho.
He is Alpha and Omega. As he chooses to do good, he will never change, never change.
Kama alivyochagua kufanya mema, hawezi kubadilika.
So your weakness cannot turn God.
Kwa udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your weakness cannot turn God.
Udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your weakness cannot turn God.
Udhaifu wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your anger cannot turn God.
Hasira yako haiwezi kumbadilisha Mungu.
Your lying cannot turn God.
Uongo wako hauwezi kumbadilisha Mungu.
Your evil cannot turn God.
Maovu yako haiwezi kumbadilisha Mungu.
As long as you accept Jesus, He is aware with your life.
Kwa kuwa umempokea Yesu, anayajua maisha, anayajua maisha, anayajua maisha.
He is aware with your life. He is aware with your life. He is your God.
Yeye ndio Mungu wako, yeye ndio Mungu wako, yeye ndio Mungu wako.
He is your God. He is your God. As long as you choose Jesus, He is aware with your life.
Kwa kuwa umemchagua anayajua maisha yako,
He is aware.
anayajua.
Because God knew one thing.
Kwa sababu Mungu alijua jambo moja, wana wa Israeli
The people of Israel, they were in the dustbin in Egypt.
walikuwa jalalani kule Misri,
And I'm the one I took them.
na mimi ndio niliwachukua.
You are the people of Israel.
Wewe ndio wana wa Israeli, sisi ni wana wa Israeli.
We are the people of Israel. The one who took us from Egypt,
Aliyetutoa Misri ni Yesu Kristo.
it is Jesus Christ. Now we are in the salvation way.
Ni njia ya wokovu.
Who put us in this way?
Nani ametuweka kwenye njia?
It is the love of God.
Ni upendo wa Mungu.
The love of God makes us to be in this way.
Upendo wa Mungu umetufanya tuwe kwenye njia hii.
The love of God makes us to be in this way.
Upendo wa Mungu umetufanya kwenye njia hii.
So He will keep providing good.
Kwa nani ataendelea kutoa mema?
He will keep providing good in our life.
Ataendelea kutufanyia mema kwenye maisha yetu.
We were living in the dustbin like the people of Israel.
Tulikuwa tunaishi jalalani kama wana wa Israeli, jinsi walivyokuwa wanaishi jalalani kule Misri, walikuwa wanaishi jalalani.
The way they were living in the dustbin in Egypt. They are living in the dustbin. But he sent Moses. Go out to deliver my people. He said, my people.
Nenda kawafungue watu wangu. Akasema watu wangu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
That's why when you are living in the dustbin,
Ndio maana walipokuwa wanaishi kule jalalani,
God is said, he is my son.
Mungu akasema huyo ni mwanangu, huyo ni mwanangu, hawezi kuwa kule.
He is my son. He can't be there. And devil is saying, he will commit a sin.
Na shetani akasema amefanya dhambi, asema sio kazi yako.
He said, it's not your business. If you will commit a sin, I will provide mercy.
Kama amefanya dhambi, mimi nitaachilia rehema.
He said, God, this person, he will commit a sin on the way.
Akasema Mungu, huyu mtu,
God, he said, that is not your business.
Mungu akasema hiyo sio kazi yako, hiyo ni kazi yangu.
He is my business. If you commit a sin, I will provide mercy.
Kama atafanya dhambi nitaachia rehema.
He will commit a sin, I will provide protection.
Kama atafanya dhambi nitaachilia ulinzi.
If you commit a sin, I will provide forgiveness.
Kama atafanya dhambi nitaachilia msamaha.
But he is mine.
Akasema huyo ni wa kwangu, huyo ni wa kwangu.
He is mine. That's why he's a merciful God.
Ndio maana ni Mungu wa rehema.
That's why the people of Israel, they commit all the things.
Ndio maana wana wa Israeli walifanya dhambi zote, dhambi zote, lakini Mungu akasema, akasema nitaachilia rehema, nitaachilia msamaha.
All the things. But God is said, I will provide mercy. I will provide forgiveness. The love of God is unbreakable love.
Upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika.
The love of God is unchangeable love.
Upendo wa Mungu ni upendo usiovunjika.
He loves us abundantly love.
Anatupenda kwa upendo wa utele, anatupenda kwa upendo usioelezeka.
He loves us with unexplainable love. No matter what comes, we are proud to be a chosen.
Haijalishi nini kinakuja, tunajisikia fahari kuchagua, tunasikia fahari kuchaguliwa, tunachagulia kwa sababu Mungu akuchagua.
We are proud to be a chosen. Be proud to be chosen. Because it is God who chooses you. It is not a man who put you in your mother's womb.
Sio mwanadamu aliyekuweka kwenye tumbo la mama, hakuwa mwanadamu
It was not a man who make you to breathe in your mother's womb.
aliyekufanya upumue ndani ya tumbo la mama, hakuwa mwanadamu
It was not your man who started putting the leg, two leg in your mother's womb.
aliyekuwa anaanza kuweka miguu kwenye, sio mwanadamu
It was not a man who make you to have a leg in your mother's womb. It is not a man who make you to have hands in your mother's womb.
aliyeweka miguu kwenye tumbo la mama, sio mwanadamu aliyefanya uwe na mikono kwenye tumbo la mama,
It is not a man who make you to have eyes in your mother's womb.
sio mwanadamu aliyefanya uwe na macho kwenye tumbo la mama.
It is He's not a man who make you like the way you look in your mother's womb.
Hakuwa mwanadamu amekufanya uonekane kama ulivyo kwenye tumbo la mamako, lakini Mungu alikuwa anaendelea kukuumba, alikuwa anaendelea kukuumba kwenye tumbo la mamako mpaka ukafanyika kwa mtoto, na mwisho wa siku na Mungu akasema huyo ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu.
But God, he was busy creating you. He was busy creating you in your mother's womb until you become child. At the end of the day, God is said, He is mine. He is mine. You never knew him, but he knew you.
Hujawahi kumfahamu, lakini yeye alikujua tangu siku ulikotumba, haukujua jina lake, lakini alikufahamu.
Since the day you were in your mother's womb, you never knew his name, but he knew you. There is no way God can change
Hakuna namna Mungu akaweza kubadilika,
because it's unchangeable God.
kwa sababu ni Mungu asiyebadilika.
Don't allow anyone to tell you God, he forget your name.
Usimruhusu mtu yoyote akwambie kwamba Mungu amelisahau jina lako.
Don't allow anyone to tell you that you are not loved by God.
Usimruhusu mtu yoyote akwambie kwamba hujapendwa na Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Read the scripture that I have given you.
Soma ile neno ambalo nimekupa.
Praise God, hallelujah. The book of Nehemiah 9, 16 there, up to 21.
Mungu asifiwe. Kitabu cha Nehemia 9 kuanzia 16 pale mpaka 21.
Give that person message.
Mpe huyo mtu kama ujumbe wake.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Don't say, tell him, don't judge me.
Mwambie kwamba usinihukumu.
Don't judge me.
Usinihukumu.
You don't know me.
Haunifahamu mimi.
You don't know where I'm coming from.
Haujui nimetoka wapi.
But it's only God knows where I'm coming from.
Na ni Mungu pekee yake anajua nimetoka wapi.
Nothing can make us to stop God from providing good upon our life.
Hakuna cha kutufanya kumzuia Mungu kuachilia mema kwenye maisha yetu.
Nothing.
Hakuna.
If they tell you, you will never go anywhere,
Kama akikwambia huwezi kwenda mahali popote, we cheka tu.
just laugh. They don't know even your beginning.
Hawajui hata mwanzo wako,
So they can't know even your end.
kwa hawajui hata unakuelekea.
They don't know your beginning.
Hawaujui mwanzo wako,
They don't know even your end.
hawaujui hata mwisho wako.
But God, the God in heaven, the eternal God, the living God, mighty God, the lovely God, his name is Jehovah Mekadesha, Jehovah El Gibbor, Jehovah Adonai, Jehovah Tsidkenu, Jehovah Shalom.
Lakini Mungu, Mungu mbinguni, Mungu wa milele, Mungu anayeishi, mwenye uweza, Mungu mpenzi wetu, Mungu Mekadeshi, Mungu El Gibbor, Mungu Adonai, Mungu Tsidkenu, Mungu amani yetu, anaujua mwisho wako, anaujua mwisho wako, ataendelea kubakia kwenye upendo.
He knows your end. He knows your beginning. He will keep remaining in love. You have Jehovah word.
Una Mungu neno,
He is not walking out of his word.
atembee nje ya neno lake.
Everything he's speaking is going to fulfill.
Vile alivyosema anakwenda kutimiza.
He is a mighty God in his word.
Ni Mungu mwenye uwezo kwenye neno lake,
And by his way, you are saved by his word.
na kwa sababu yeye umeokolewa kwa neno lake.
He used his word to save you.
Ametumia neno lake kukuokoa.
So be proud
Kwa hiyo jisikie fahari
every day as long you are alive.
kila siku madamu unaishi.
Praise him
Mpendeze
through following him.
kupitia kumfuata yeye.
Praise him
Mpendeze
through remaining in him.
katika kubakia ndani yake.
No place we can live.
Hakuna mahali tukaishi.
He said, in him we live.
Akasema ndani yake
No place we can live,
hakuna mahali popote tunaweza kuishi,
but in him we live.
lakini ndani yake tunaishi.
Not only live,
Sio tu kuishi,
but move
lakini tunakwenda
and have our own being.
na kuwa na uhai wetu.
David said one thing
Daudi akasema jambo moja
in the book of Psalms, there, 130, verse 3 up to 4.
kwenye kitabu cha Zaburi,
Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nani angesimama?
Praise God. See it. He said,
akasema
if you could count our evil,
kama ungehesabu maovu yetu,
who could stand?
nani angesimama mbele zako?
Who it could be in the church today?
Nani angekuwa kanisani leo?
Nobody.
Hakuna hata mmoja.
David, a king, God said, you are a man after my heart.
Daudi mfalme, Mungu akasema wewe ndio mtu upendezaye moyo wangu.
He said, God, if you could count our evil.
Akasema Mungu, kama ungehesabu maovu yetu.
Remember, David was a king.
Kumbuka Daudi alikuwa mfalme, alichaguliwa na Mungu,
He was chosen by God. And God, he approved him. He said, you are a man after my heart.
na Mungu akamthibitisha akasema wewe ni mtu upendezaye moyo wangu.
Why?
Kwa nini?
Because among the things that David he acknowledged,
Kwa sababu katika vitu ambavyo Daudi alivithamini ni upendo wa Mungu.
it is the love of God. Among the things David he acknowledged,
Katika vitu ambavyo Daudi alivithamini
it is the love of God upon his life.
ni upendo wa Mungu katika maisha yake.
Among the things that make David to remain a king,
Katika vitu ambavyo vilimfanya Daudi abakie kuwa mfalme
it is the love of God.
ni upendo wa Mungu.
So please your father through remaining in him.
Kwa mpendeze babako kupitia kubakia ndani yake.
Please your father through doing his responsibility.
Mpendeze babako kupitia kufanya wajibu wake.
Please your father
Mpendeze babako
through following him as long you are alive.
kupitia kumfuata yeye maadamu naishi.
So the jealous of devil
Kwa hiyo wivu wa shetani
should not allow you to run away from God.
usikuruhusu umkimbie Mungu.
Please your father through doing your responsibility to him.
Mpendeze babako kupitia kufanya wajibu wako kwa Mungu.
I'm standing in front of you.
Nasimama mbele yako,
It is my responsibility to God.
huu ni wajibu wangu kwa Mungu.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Because this is the work of God.
Kwa sababu hii ni kazi ya Mungu.
So I must do my responsibility to please my father.
Kwa lazima ni ufanye wajibu wangu ili kumpendeza babangu,
Because I don't have another way.
kwa sababu sina njia nyingine.
David said, the man after the heart of God,
Daudi akasema, mtu aupendezaye moyo wa Mungu,
if you could count the evil,
kama ungehesabu maovu,
who he could stand?
nani angesimama?
Continue.
Endelea.
Mstari wa 4, lakini kwako kuna msamaha ili wewe uogopwe.
Do you get it?
Unaweza kuona
In you there's a forgiveness
ndani yako kuna msamaha
so that every people they should fear you.
ili kwamba watu wote wakuogope wewe.
Why we are fearing God?
Kwani tunamwogopa Mungu?
Because we provide evil, he provides good in forgiveness.
Kwa sababu sisi tunafanya mabaya kwake, lakini yeye anatupa mema kila siku.
That's why we are asking God mercy every day as long we are alive.
Ndio maana tunaomba rehema za Mungu kila siku maadamu tunaishi.
So no matter what will happen,
Kwa hiyo haijalishi nini kitatokea,
God will remain in his love.
Mungu atabakia katika upendo wake.
The people of Israel,
Wana wa Israeli
they think they can turn God
walifikiri wanaweza kumbadilisha Mungu
from remaining in his love.
katika kubakia ndani ya upendo wake.
They failed to turn God
Walishindwa kumbadilisha Mungu
with all that they have done.
pamoja na mabaya yote waliofanya.
They worship even idol in God's presence.
Waliabudu hata miungu katika uwepo wa Mungu,
But God, he provided love.
lakini Mungu akaachilia upendo wake.
So if now we know
Kwa kama sasa tunafahamu
nothing we can do
hakuna chochote tunaweza kufanya
to turn God from his love,
kumbadilisha Mungu katika upendo wake,
let us walk in the beautiful way.
acha tutembee katika njia nzuri,
Because even if we can do evil, we can't turn God.
kwa sababu hata kama tutafanya maovu hatuwezi kumbadilisha Mungu.
So now we must look our way
Kwa sasa lazima tuziangalie njia zetu
and choose to follow him and to praise him as long we are alive.
na tuchague kumfuata na kumpendeza maadamu tunaishi.
Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
He chose love to keep us.
Amechagua upendo kutuhifadhi.
He chose love to hold us.
Amechagua upendo kutushikilia.
He chose love to forgive us.
Amechagua upendo kutusamehe.
He chose love to protect us.
Amechagua upendo kutulinda.
And everything that he put upon us,
Na kila alichomwaga juu yetu
nobody can remove it.
hakuna wa kukiondoa.
Who can remove the blessing that God put in man?
Nani anaweza kuondoa baraka ambazo Mungu ameweka juu ya mwanadamu?
Who?
Nani?
Who can remove the blessing of God upon man?
Nani anaweza kuondoa baraka za Mungu juu ya mwanadamu?
Nobody.
Hakuna hata mmoja.
No matter how you look,
Haijalishi kwa kiasi gani unavyoonekana,
but if God pour his blessing upon you,
lakini kama Mungu ameachilia baraka zake juu yako, hakuna mtu wa kuziondoa,
nobody can remove. Because it is not a human being who pour upon you.
kwa sababu sio mwanadamu aliyeweka juu yako, ni Mungu.
It is God. That's why nobody can remove the salvation of God in you.
Ndio maana Hakuna wa kuondoa wokovu wa Mungu ndani yako.
Even your weakness cannot remove
Hata udhaifu wako hauwezi kuondoa
the salvation of God in you.
wokovu wa Mungu ndani yako.
Because the one who put his salvation in you,
Kwa sababu aliyeweka wokovu ndani yako ni Mungu.
it is God. So nobody can remove the salvation of God in you.
Kwa hakuna mtu yeyote wa kuondoa wokovu wa Mungu ndani yako.
My question is, salvation in your life is not a blessing.
Swali langu ni kwamba wokovu kwenye maisha yetu sio baraka?
Eh? It is a blessing.
Je, sio baraka?
Salvation in our life is not a blessing.
Je, wokovu kwenye maisha yetu sio baraka?
It is a blessing. Eh? It is a great blessing.
Ni baraka iliyo kubwa.
So who can remove?
Kwa nani wa kuiondoa?
Eh? Nobody can remove the salvation in us.
Hakuna hata mmoja anaweza kuondoa wokovu ndani yetu.
Because salvation inside us, it is the love of God.
Kwa sababu wokovu ndani yetu ni upendo wa Mungu.
God, he will remain in his love.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
God will remain in his love.
Mungu atabakia ndani ya upendo wake.
He will remain in his love.
Atabakia ndani ya upendo wake.
This is a message that God is sending me to deliver to you.
Huu ndio ujumbe ambao Mungu amenituma niuachilie kwako.
He said, go and tell my people, I, God, nothing can turn me from loving them.
Akasema nenda kawaambie watu wangu, mimi Mungu hakuna cha kunibadilisha katika kuwapenda wao.
I, God, I will remain in love as I choose to love them,
Mimi Mungu nitabakia katika upendo kwa kuwa nimechagua kuwapenda na nitaendelea kubakia ndani ya upendo.
and I will keep remaining in love. God, tell my children,
Akasema nenda waambie watoto wangu, mimi Mungu
I, God, I will remain in love.
nitaendelea kubakia ndani ya upendo.
And nothing that will do to turn me from the love that I have to them.
Na hakuna cha watakachofanya cha kunibadilisha mimi nibadilike upendo ambao ninawapenda.
He said, nothing you will do that can turn God
Anasema hakuna unachoweza kufanya ambacho kinaweza kumbadilisha Mungu
from the love that he has upon you.
katika upendo alionao juu yako.
Nothing you will do
Hakuna unachoweza kufanya
that can turn God
ambacho kinaweza kumbadilisha Mungu
from the love
kutoka kwenye upendo
that he has upon you.
alionao juu yako.
Clap back into Jesus.
Piga Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.